Sio mimi.
Mazoea ni nani? Mimi mama yake Ashi.
Shoga, kwa heri. Kama disco limeshaingia Masai, ndani vumbi tupu.
Kwa hiyo ndio Mazoea. Mwanangu anayekusifu na kujitamba kapata mwanamke mkarimu na mnyenyekevu. Mwanangu kapigwa, kauziwa panyabuku kwa harufu ya kuku.
Mama, tuheshimiane. Nitakupokea vile utakavyokuja.
Hebu nitolee mdomo wako mchafu. Hebu chukua mabegi yangu peleka ndani.
Uliwezaje kuyabeba toka huko ulikotoka mpaka amefika hapa ukashindwa kuingiza chumbani?
Unasemaje wewe? Nitakuminya nikuue.
Hem, kwenda huko.
Hivi huyu Ashi ananichukuliaje mimi mamake? Ananipigia simu eti mama, nimepata mwanamke mpole, ana heshima, ana nidhamu, ana upendo. Huyu ndio mwenye sifa hizo? Mbona mimi naona kituko na mauzauza?
Perfect Mix.
Mazoea kwa?
Nimemwacha huko kwa bwana wake.
Sasa unamwacha vipi huko?
Wewe unataka nifanye nini? Nirudi naye hapa au?
Unajua mama mkubwa una roho mbaya sana wewe.
Wewe mgonjwa wa taifa koma. Usitake kujua usivyovijua. Kuna mengine huyajui. Kaa kimya.
Mama mkubwa nyamaza. Yaishe. Usitaki kuongea vitu ambavyo havipo hapa.
Kwani kitu gani hicho ambacho nisichokijua mnapakana pakana macho mtasema mmekutwanga asubuhi?
Na wewe mdomo unyamaza. Takupiga sasa hivi nikuue hapa nikafungwe afu usijui mtalisho wa mizimu ya kwenu.
Unajua wewe da siku unapenda kujitoa kwenye mchezo eh? Unajua unapenda kujitoa kwenye magemu. Kitu gani hiko ambacho mnasita kuniambia kila mkiongea mada zenu siri siri hiyo siri siri ni siri gani?
Uambiwe nini? Nini uambiwe? Hebu acha kielele we mtoto. Ha! Ovyo.
Wewe mangapi ushaambiwa na wafanyii kazi? Hebu kwenda kanichukulie maji huko. Usinitafute wewe ndio unataka wewe. Ulianzisha mwenyewe.
Kwani mpaka uongee unyamaze unataka mtu mwingine ajue sasa?
Niongee wewe si ndio ulianzisha hapa? Sitaki uniangushe jumba bovu, usinitafute.
Uongee nini?
Zilikuwa ni hasira wala sikumaanisha. Likukote baya we lolote. Si binadamu kuna purukushani za kimaisha. Ubaya haulipi kwa ubaya, ila ndo maisha.
Mtu mzima mwenzangu, hivi kubwa mkishinda kabisa.
Ulishindwa kuniita mimi mtu mzima mwenzio, tukakaa chini kufanya maamuzi ya busara kuliko kuchukua hatua ulioichukua, maamuzi mazito.
Huyo mtoto wako kumchukua Mazoea kwenda kulala naye usiku kucha, kamgalauza bila kushtuka akili yake kwamba huyu mtoto ana familia yake. Hayo ni maamuzi mepesi eh?
Uwe mshenzi. Kumbe ulimchukua binti ulikuwa unalala naye usiku kucha. Wewe ulimuoa huyu? Eh? Wewe mtoto mbona unapenda kunivua nguo wewe?
Ah, nisamehe.
Nikusamehe nini mshenzi wewe? Hii tabia uliziona wapi katika familia yetu? Unaenda kuokota okota mauzauza. Angekufia.
We, sisi sema Mamkubwa. Mamkubwa. Mamkubwa.
Makubwa jamani.
Unaona? Haya ndio mazo. Tena anakuja kunitukana nyumbani kwangu. Unakuja kunitukana nyumbani, unaweza kunitukana mkubwa. Hebu nawe huko. Nini?
Mama, unaona sasa unataka kuniulia mtoto wangu.
Afe tu. Sio ni baraka yote ya mtoto katika familia, nuksi tu.
Nuksi wewe na ukoo wako. Sitaki unitie mwanangu nuksi. Lione kwanza lifilitio kanisa na msikiti wewe. Unakaa haya. Lione. Yaani mmekuja hapa kunitukana, mnaweza kunitukana mimi? Wewe. Naomba uchukue mzigo wako.
Hii mama mkubwa.
Mama mkubwa nini? Ondoka na mwenzio, sitaki kukuona hapa. Unaleta uchizi hapa. Yaani kitu unatoka huko kubwa nzima na kuja kunitukana eti mkubwa mwenzangu sisi tunagawana na nini sisi?
Ila mama mkubwa unapiga. Ongera.
Wewe ulikuwa umejisimamisha hapa toki mstimu uliotegeshwa. Toka hapa mti mkavu wewe. Ulikuwa unataka nipigwe au? Na ningepigwa je?
Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi niingilie nipigwe nife.
Kuna mtu atakayebaki milele? Sasa na kwa taarifa yake huyu mama, hii haiishi mpaka iishe. Hii round lazima irudiwe, sijalizika naye.
Na raundi ndo anakupigia wewe sasa. Wewe si bondia.
Perfect Mix.
Kinda mambo. Sasa mbona unaniangalia kwa dharau?
Mchongo nini?
Mimi naomba namba yako.
Ili iweje?
Kwani dhambi au?
Sina simu.
Kwa hiyo una simu au hutaki?
Oya, wewe utumbwe. Sijai kutumia simu na staki, na hata ningekuwa na simu namba yangu haupati. Wewe mvipi wewe?
Mazoea. Mazoea, naomba kuongea naye tafadhali.
Mimi na wewe hatuna cha kuongea. Unidai wala sikudai. Kwa hiyo kiustaarabu tu naomba achana na maisha yangu.
Vipi kuhusu makubaliano yetu?
Makubaliano yako wewe na nani? Wewe umerogwa au?
Mazoea, mimi ndo na hatima ya maisha yako ujue.
Ukisubutu kufungua mdomo wako, haki ya Mungu na kuua.
Kuna nini hapo?
Si huyu mwendawazimu, kaona kakake hajanipiga vizuri, yeye kaja kunimalizia.
Mazoea.
Mjomba, unataka nini kwenye maisha ya mwanamke wangu? Yaani umeona umbea umbea ukutoshi, unaamua kumfuatilia mwanamke wangu mpaka nyumbani kwangu. Sikiliza, usitafute watu ubaya.
Si unanielewa? Usitafute watu ubaya bro.
Achana naye mpenzi wangu. Si unajua watu wa mtaa huu wamezoea umbea umbea tu.
Ondoka kwanza. Na usije tena hapa.
Yani kidondo na kita chumvi ukidanganya nitapona. Hivi uone unapata dhambi unavyoniumiza mtima. Mikibatari unanitota umuhimu sina tena yala nasi unajua misijazoea kula mwenyewe, maana tayari nilizoea kulishwa na wewe, nasi unajua misijazoea kulala mwenyewe, maana tayari nilizoea kulala na wewe. Usiniache,
Mamkubwa! Mamkubwa! Wa mamkubwa eh!
Oa bi mkubwa,
usiniache, niache, usiniache, niache.
Nilikuwa naota mwanangu. Lakini niliposikia bi mkubwa tumbo la uzazi. Sasa hicho nilichokuwa nakiota sasa. Nilikuwa naota kabisa hapa napanda viazi, sasa nipo shambani. Nikaona hizi ndoto za mchana hizi za kupanda viazi mwisho wa siku unajikuta ushaharibu. Bora mwanangu amenisaidia. Karibu baba.
ndo nishafika.
Kwa hiyo mamkubwa, yani sauti yangu ilivyo kubwa hivi, nimekuita zaidi ya mara tatu hujasikia, ila ameita kidume chako umesikia. Ama kweli mtu chake.
Wewe hujui tena mwanangu, kisu kishafika mfupa. Baba huyo, karibu baba. Naona umeamua kunisurprise.
Mimi ndo nimemuita aje atusaidie yale masuala ya mazoea, mimi nimechoka.
Wewe tena. Na unajua kabisa fika kaka yako mambo yake. Jambo lake kwake dogo lakini yeye analifanya linakuwa kubwa. Au umejisahaulisha?
Sikiliza bi mkubwa, hawa mimi ni wadogo zangu. Unatambua fika kabisa kuwa mama yao na wewe ni mtu na dada yake. Kwa hiyo mguu huu nimekuja hapa kwa ajili ya uangalizi wa wadogo zangu, na ninasema hivi, siwezi kukubaliana na hichi ngalikuwa mimi kaka yao nipo. Dunia itanionaje?
Kweli we kaka. Hamna shida we jembe langu, hamna noma. Oya. We mwamba babu, njoo rekebishe tabia.
Aya, mamkubwa, mimi ninachoona sasa, huyu kaka atakuwa anashinda hapa, anakuja kulala kule Masaki.
Mwanangu, chumba kile pale kitupu hakina hata mpangaji. Huyo mtoto wa kiume achagui kambi mama. Kule tunaweza tukaweka godoro, akaweka ubavu. Hiyo habari ya kwenda Masaki na kurudi utafikiri mtu konda anafanya tilipu za nani? Za daladala kitu gani?
Hiyo itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu mwanaume achagui pa kulala.
Si watu yuko wapi?
Hapo ulipogusa hapo kwenye mshono mwanangu. Tangu nilivyomtuma mpaka sasa hivi sijaona hata uso wake. Kama ningekuwa nimebandika maharage sasa hizi ashaiva.
Alafu udogo napata taarifa zake sana. Sasa leo mimi nasubiri kumnyoosha, atajua nini maana ya kaka.
Baba, usinitafutie sababu ya kufunga kanga tumboni. Unajijua kabisa mabalaa yako. Na kile kitoto unakiona kabisa ni kigonjwa kile. Baba ukiua wewe, hata kizimbani usimamishwe. Hivyo ulivyo. Ah, mbona mawakili hawapati shida?
Barida, jela zimejengwa kwa ajili yetu.
Sawa baba. Ila mimi nimekwambia tu habari ndio hiyo, kanga si mtandio. Mama, peleka lobegi ndani.
Aya, nusu.
Wewe ndio uyaleta. Usema ya kuhusu. Kitakachotokea wewe ndio mtu wa kwanza.
Mimi bonge sogea jamani.
Karibu baba.
Ehe, wewe. Ishia hapo hapo. Ehe. Sela uni kabisa, ninarudi nyumbani linalia. Mimi nyumbani hapa sijazika mtu wote hapa. Hapa nyumbani hamna msiba wa mtu wote ule. Bi mkubwa tushatanguliza, mzee ndo kama hivyo unavyojua. Sitaki niambie kitu gani kinakufanya unalia?
Kaka, Mazoea nitaki.
Mazoea. Kwa hiyo wewe humu ndani unaleta habari za mazoea. Wewe nishakwambia mara ngapi kuhusu habari za mazoea? Si humu ndani hatumtaki mazoea kwenye maisha yetu. Wewe kwani kila siku wa mazoea anatuletea sisi mazoea kutuzoea? Alafu wewe msela kutoka zako huko unapagea unasema kwamba oh mimi mazoea. Ukija hapa nyumbani unalia. Haya wewe Kajoli sasa hivi tuanze kukuimbia masongi mama na mama, si ndio?
Kaka, nisamehe, mimi Mazoea nampenda.
Sogea sogea. Wewe kila siku kwa nini unaletea mimi habari za mazoea? Nakwambia mara ngapi kuhusu mazoea? Wewe mwanaume lazima uwe unakaza.
Unachukulia tu baridi, yani unatoka lodi unarudi maskani. Weka joli sasa tuanze kuimbia masongi, si ndio? Sikia, nenda ndani. Toka nenda ndani. Sikia, yani hapa kama jeshini, sikiliza mshamba. Shika hii. Fungua nikukute ndani umelala huko.
Kinda.
Mchongo nini maisha ya kibinadamu kinta kinta nini? Nitakukinta ponta kweli ujue. Mchongo nini?
Mambo.
Mambo vipi wewe? Wewe mambo unajua. Yaani nini mbona unachambombea funguka ongea wewe.
Mimi nataka namba yako.
Wewe namba yangu nini wewe informer utakunichoma uongo.
Oya. Vipi Sela?
Baridi vipi sela?
Kitu kitu. Sheria.
Nguwe kama unavyojua usichokijua wenzako anakijua. Asa kumbe vipi?
Alilala kalala.
Asa kumbe vipi?
Oya zima basi. Oya. Vipi?
Poa.
Wewe unataka namba bajaji, unataka namba ya gari au namba ya boti?
Namba ya huyu.
Wewe nini wewe informer nyungu utakunichoma uongo.
Sikiliza Sela. Nipe tambo lako.
Oa maisha ya kibinadamu tambo ili hapa mwanangu sela.
Sikia. Nimekupa namba ya Sela. Nataka unipeleke kwa kina Mazoea.
Mazoea yuko nyumbani.
Nasemaje? Oya, nitakupiga mipacheti, nitakuchinja, nitakuua hadharani. Nipeleke kwa kina Mazoea. Mama. Oya Sela. Alo alo.
Hatuchambi umbea.
Sio mimi. Sio, sio mimi. Sio mimi. Zilikuwa ni hasira,